Watu wa Mungu, habari za jioni. Kyara abasaje. Kyara abasaje. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Karibuni katika somo hili katika sayansi ya uwakili, kama ambavyo Mungu wetu atatujulisha. Na tunapojifunza sayansi ya uwakili. Hebu soma mstari wa 20 hadi 22.
Mstari wa 20 anasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami.
Anasema akasema. Hiyo lugha ya Kiswahili unaona kama ana doubt, kama anaweka mashaka, lakini inamaanisha kwamba kwa hicho Mungu ulichosema nami. Aha.
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Uwe nami, nilinde katika njia nayoienda, ili nile, nivae, ndipo Sikiza, jambo la ngapi hilo? Jambo la ngapi? Ndipo Bwana atakuwa Mungu Ndio maana wakati Mungu anajitambulisha alisema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu wa baba yako Isaka.
wangu.
Mstari wa 13 huo hakusema Mungu wako. Nisikilize, nisikilize vizuri. Sio kwamba Mungu hakujua, alijua, ingawa Yakobo amekaa kwenye ile nyumba ya Kikristo, nyumba ya Kiadventista inayosubiri mzao, kungojea nyumba ya wacha Bwana, lakini Yakobo alikuwa hajafanya maamuzi Mungu wa wazazi wake awe Mungu wake. Kwa hiyo Mungu anapojitambulisha anasema ni wa baba yako Ibrahimu, ni Mungu wa baba yako Isaka, ila sijawa Mungu wako. Ndio maana Yakobo anasema kwa kuwa hayo umeniambia, umepatia mahitaji, utanilinda, wewe utakuwa Mungu wangu. Ndio maana alipoulizwa siku ile na Isaka, imekuwaje mwanangu, mbona umepata mapema? Ile sura ya 27 mstari wa 20, Yakobo akasema Mungu wako amenifanikisha. Sasa unakanushaje na umeambiwa ni Mungu wako? Hajawahi kuwa Mungu wa Yakobo, alikuwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka. Ndipo mstari wa 20,
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo Litakuwa nyumba ya Mungu.
litakuwa nini? Jambo la pili, nitakufanyia ibada, nitakujengea nyumba ya sala. Maana yake nitakuabudu. Jambo la mwisho, malizia hilo fungu.
Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Nitakutolea wewe sehemu ya ngapi? Ya 10. Nisikilizeni jinsi ilivyo. Utoaji wa zaka, sadaka haufanikiwi kama hili halijaanza. Nisikize vizuri. Moja, mpaka awe Mungu wako. Nisikilizeni vizuri. Usijaribu kurudisha zaka na kutoa sadaka na hajawa Mungu wako, unapata hasara. Ngoja niwaambie. Nisikilizeni. Nisikilizeni vizuri sana. Mungu sio mganga wa kienyeji. Kanuni ya utoaji iko hivi, lazima kwanza awe Mungu wako. Akishakuwa wa kwako, sio wa kanisa la watu wa Mbeya mjini, sio wa conference ya Southern Highland, ila ni Mungu wako, sio wa baba yako na mama yako. Ingawa umejifunza mikononi mwao, ni mpaka ufikie hatua awe wa kwako. Akiwa wa kwako, mambo mawili yatakuwa dhahiri kwako. La kwanza, ibada. Ukiona maishani mwako hauna ibada, hauna ibada maishani mwako, hiyo ibada inakusaidia tu kujua ya kwamba hajawa wa kwako. Ukiona kwenye ibada za kanisa unasuasua, inakuja mikutano hauna time, inakuja makambi hauna time, na ratiba ilishatangazwa, njoo katika ibada hauna time kanisani. Na wengine mpaka wanasema, wanapiga simu, watu wameshakuja, watu wameshafanyaje?
Uende kukutana na watu, unaenda kukutana na Mungu. Kama huyu Mungu ni wa kwako, hata kama utakuwa wewe peke yako, Mungu utamkuta kwa ajili ya kukutana na wewe. Lakini kama ibada ni ya watu, mwisho unasema jamani, tunakatishwa tamaa, ukienda ni wawili watatu. Unajua angalau watu wangekuwa wanakuja, tunatiwa moyo. Unajua hao hajawa wa kwake. Anakasikia kajoto akiwa katikati ya watu. Sio joto hilo. Hakuna chochote mpaka awe wa kwako. Akiwa wa kwako, uwe unasafiri kwenye basi, uwe sokoni, uwe mahali popote, communication yenu na yeye itakuwa live. Na hicho ndicho nakiona hapo. Jambo la pili, anasema nitakutolea kila utakachonipa. Naomba nisikize vizuri. Ibada ya matoleo ni matokeo ya Mungu kuwa wa kwako. Kama hajawa wa kwako, mtu anatoa mwezi wa kwanza, anatoa mwezi wa pili, wa tatu anapotea. Nini? COVID-19. Wa nne anapotea, wa tano anapotea, anasubiri uchaguzi umekaribia, anaibuka. Wa saba yumo, wa nane yumo. Yaani watu wanatoa kana kwamba yani ni hapa katikati anapotea kabisa, anaibuka huku. Mwingine anatoa lakini hatoi kama alivyopewa. Yakobo anasema hivi, kila utakachonipa. Hasemi ya kwamba nitafanya nione nikutolee nini. Anachosema ni hivi, nitakutegemea. Ukinipa vingi nitakurudishia vingi. Ukinipa kidogo nitatoa kidogo. Nitakutegemea. Ukiona mahesabu yako hayako kwenye baa, si kwa sababu Mungu hajakupa, ila kwa sababu hajawa wa kwako. Sikiliza vizuri. Mungu alimwambia nitakupatia ardhi, nitakupatia mali, nitakupatia mke, nitakupatia watoto, nitakupatia ulinzi, nitakupatia hiki. Hapo Yakobo anaambiwa hayo yote Mungu hajawa wa kwake. Ndio maana nieleza ile isikatiwe, naeleza hivi, hata wasiomcha yeye Mungu amewapa wake, amewapa waume, amewapa watoto, amewapa mali. Sio kwamba ni wa kwake. Alivyofanya kwa Yakobo ndivyo anafanya kwa mtu yoyote. Kama ni uzao atakupatia, kama ni cheo utapanda cheo, kama ni hiki atafanya, hata kama haujawa wa kwake. Na ndio maana mtu yeyote akija hapa akasema unajua ndio matokeo haya ya uaminifu, kwa sababu narudisha zaka na sadaka, tutaenda mpaka Malaki, siku hapo mara ambako ndio kichaka cha kujifichia, uone kitu hiki. Mungu atatufanikisha. Ndio maana ukiamua kufungua duka uuze siku ya Sabato, usifikiri wateja watakuja, watakuja na utapata faida. Ni kama vile umeamua kunywa Pilsner Extra Lager, ukiichukua ukaweka hapo mezani, ukimimina kwenye glasi, usije ukasema Mungu, kama hii pombe haifai, chupa ivunjike. Haivunjiki. Unaiangalia hivyo, wanakueleza yaone maisha katika mwanga bora. Unamimina. Na ndivyo ilivyo. Yakobo hasemi ya kwamba nitarudisha milioni 1, nitarudisha 10,000, nitarudisha 500, nitarudisha 200,000. Yeye anasema nitakutegemea. Ukinipa kiwango kikubwa, mahesabu yatafatana kwa mujibu wa kiwango ulichonipa. Mimi ninapokea. Ndio maana sayansi ya utoaji na urudishaji huko hivi, tunatoa si kwa sababu tupokee, tunatoa kwa sababu tumepokea. Ndio maana nikasema urudishaji wa zaka na utoaji wa sadaka sio mchezo wa biko, kwamba cheza shilingi 100, 1,000, halafu nitakujaza, nitakupatia gari, utapata milioni 100. Eti wewe nimetoa tu kidogo. Hii sio biko. Tunatoa kwa sababu ametupatia. Unaposoma ile Malaki, muone nitafanyaje, tutafika maeneo hapo uweze kuona. Ndio hicho anachosema Yakobo, nitakutegemea kwa kuwa ni Mungu wangu, nitakuabudu, nitakurudishia kila utakachonipa. Wale ambao hawafanyi hivyo kwa uaminifu, mimi sikuambii ili ukarudishe, ila nataka nikueleze hivi, unafanya hivyo kwa sababu hajawa Mungu wako. Siku akiwa Mungu wako, hauna kesi kwenye zaka, hauna kesi kwenye sadaka. Siku akiwa wa kwako. Lakini kwa kuwa hajawa wa kwako, leo unampatia hivi, alafu hata kama haijajaa Muda mwingine unatulia kabisa, unapotea. Maana ni nini? Matumizi yako nayo yamezidi. Na kwa kuwa yamezidi na Mungu anaonekana kuwa ombaomba, unamwambia subiri siku na mimi nikipata ziada ya ziada. Lakini nataka nikuhakikishie mambo yafuatayo. Moja, nataka nikuhakikishie. Moja, akiwa Mungu wako hauna kesi kwenye zaka na sadaka. Kwa sababu ni maamuzi yako kwa utunzaji wa Mungu na ulinzi wake na uumbaji na ukombozi. Akiwa wa kwako, hata wa kiasi nyumbani atabaki kuwa wa kwako. Hiki ndicho Yakobo alifanya. Utakuwa Mungu wangu. Ndio maana wale wanaokazana hapo nasikia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Unafikiri ukiomba hivyo anakuwa wa kwako? Hawezi kuwa Mungu wangu mimi Semba kwa kuomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Siku yeye akija anajitambulisha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu wa baba yako Isaka. Aliishia hapo, hakusema mimi ni Mungu wako mpaka siku alipokutana naye katika mieleka Penueli. Siku alipokutana na yeye akabadilishwa jina. Yakobo tangu siku hiyo akaitwa Israeli. Ukiwa umekubali atakuwa Mungu wako. Utapiga mahesabu kwa kila mshahara. Huwa naangalia watumishi serikalini wanatoa Magufuli kutoka. Eti Magufuli anapigia kwenye basic. Yesu eti ndiye anatumia kwenye neti. Kwa maana ya kwamba serikali ya Magufuli ina nguvu kuliko ya Mungu. Wale watumishi tunafahamiana. Kuna ile gross salary ambayo ina allowances. Na upigii kuanzia gross, unapigia kwenye net. Kwa kuwa mwazini akiangalia 500,000, anajua ni mtu wa Mungu kweli kweli. Mbingu Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atavuna. Hadhihakiwi, alidhihirisha hivyo. Hana baba. Anayemchukia mwana amemchukia baba. Ni kisichotokana na imani ni dhambi. Katika Warumi 14 mstari wa 23. Mungu anataka tutii, na tukitii neno lake ndipo turudishe, na tunatii kwa sababu tunampenda. Mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtatumika kwa kulisha, kwa kuchunga wanakondoo. Mkinipenda, if you love me from now onward, utakuwa Mungu wangu. Mungu hatalazimisha mtu yeyote atoe zaka kwa ukamilifu, atoe sadaka kwa ukamilifu. No, ila uwe na hakika na jambo la pili, ataendelea kukutunza, ataendelea kukupatia mahitaji, ataendelea kukupatia uzao, ataendelea kukupatia cheo. Hilo uwe na hakika, atakufanyia vizuri tu. Na hala usije ukasema labda niko vizuri ndio maana biashara yangu haijaharibika. Hapana, kama anafanya kwa wapagani, kwa nini asifanye kwako? Kwa nini asifanye kwako? Nimekuambia hivi, hata kama unafanya biashara siku ya Sabato utapata wateja na faida utapata. Kwa hivyo uwe na hakika na mambo mawili, akiwa wa kwako, kesi yako ya zaka na sadaka imefikia mwisho. Akiwa wa kwako. Kama hajawa wa kwako, utaendelea kupambana, utaendelea kupitia pambano hilo. Wale ambao Mungu ni wa kwao, sio wa kanisa, watu sio wa Sabato, ni wa kwake. Kila atakachopewa hakika. Utapata shida kufanya hayo kama Mungu hajawa wa kwako. Mara pa kuanzia ni kusema huyu Mungu atakuwa wa kwangu, na akiwa wa kwako manake ndiye atakayeongoza maisha yako, na chochote unachokifanya lazima umkonsati yeye. Mungu unasemaje katika hili? Neno lako linasema nini katika hili? Hao watu ambao Mungu ni wa kwao, hata akifa Mungu atawazika. Wakati mchungaji anatoa ile huduma, lakini Mungu ndiye atakayekuzika, na akikuzika, atakapopiga parapanda utainuka. Kwa hiyo usifanye kitu kwa kujificha kwa watu, wala uwe uhuru kabisa. Na Mungu anataka, ndugu zangu, tuambieni mimi na wewe wote, hiyo unayopambana nayo, hiyo unaokutana nayo, hiyo neno la Bwana linanihusu mimi, linakuhusu na wewe. Na niliwaambia siku ile ya kwamba anayekupatia wewe hiyo fedha ndiye ananipa na mimi. Wewe unatoa, unarudisha zaka, na mimi narudisha zaka. Wewe unatoa sadaka, na mimi natoa sadaka. Wote hakuna. Hata Lawi na yeye alitoa, Ibrahimu na yeye alitoa, wakati Lawi akiwa ndani ya tumbo lake. Maana yake ni nini? Kila mwanadamu anatoa. Tunakwenda kuona kwa nini kila mtu, awe mchungaji awe nani, anapaswa atoe.
Nikaeleza kwamba kuna wao wasema, oh, hii zaka wanakula wachungaji. Na mimi nikasema hivi, ninakula alichonipa yeye. Ingawa na mimi natoa nini? Sadaka, narudisha nini? Zaka. Na nikatoa tahadhari, mtu yeyote asifikiri ninakula hela ya mtu. Hata ukiacha kutoa nitaendelea kuishi. Uhai wangu uko mbele za Bwana, hauko kwa mshiriki wa Mbeya mjini. Ninalieleza hilo tu wazi, maana nasema wachungaji hawa bila zaka wanakazana, ndio kwa sababu wanakula wao. Nikaeleza siku ile ya kwamba zaka sio ya mtu yeyote. Zaka ikishaitwa zaka, sadaka ni mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu. Kama ambavyo ikiitwa kodi ni mali ya serikali. Ndivyo ilivyo zaka na sadaka. Na anayekupatia wewe ndiye anayekwambia toa hiki. Anayenipatia mimi ndiye anayeniambia nitoe hiki. Kwa hiyo wote tunafanya hivyo kwa sababu tu ya Kalvari. Zaka inahusu yeye mwenyewe. Yakobo alichukua hatua hiyo kwa sababu aliona rada. Aliona ile rada, malaika wakipanda na kushuka. Ni kwa kuwa aliitikia baada ya kumuona Yesu. Kwenye sadaka ni Yesu, kwenye zaka ni yeye. Vyote vinashikamana yeye. Na wanaotoa wote mpaka wakutane na yeye, waseme wewe ni Mungu wangu, ndipo wamwabudu, ndipo warudishe zaka na sadaka. Kwa hiyo siku utakapoamua awe Mungu wa kwako, kesi imeisha. Kesi imeisha. Na utakuwa mwaminifu kwake hata kifo. Hata kifo. Malaki sura ya 3
Mstari wa 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Aha. Ndio.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Kuiba linapotamka hapo linamaanisha unyang'anyi. Angalau Kiingereza umetafsiri vizuri, robbing. Kuiba ni tofauti na kunyang'anya. Kuiba ni kwamba unachukua alafu hakuna kitu kwa huyo mtu haelewi. Hiyo ndio nasema kuiba. Unashangaa umeamka unakuta mtu ameshachukua. Mnyang'anyi maana yake tena anakupata taarifa. Ndio maana unaona kamata roba, unajua kabisa anachukuliwa. Kuiba unashangaa huna. Ndio tofauti. Kuna baba mmoja alikuwa amevaa kanzu akaweka koti. Kumbe alikuwa na hela ameweka kwenye mfuko wa koti. Huku banana kwa daradara kutoka Ubungo kwenda Posta Bahari. Yuko amekaa. Kumbe kuna mwizi hapa. Alafu upande huu kulikuwa kuna mwinjilisti mmoja Mwadventista Msabato. Kugeukia upande huu anaona ule mkono wa yule mwizi ndio unamalizia dakika za mwisho kutoa hiyo hela ili apeleke kwenye mfuko wake. Macho yake yakakutana na yule mwinjilisti. Sasa unajua sasa anapiga mahesabu atafanya nini huyu mtu? Yuko on transition kutoka point A kwenda point B, hapa katikati hapa. Akamwangalia alafu akatabasamu. Yaani anatabasamu kwa yule mwinjilisti ili amgiribu. Mwinjilisti akachukua mambo mawili. Nikisema kwa sauti watamuua huyu mtu. Sasa lakini pili anatafuta kuokoa hela ya huyu mtu. Sasa yuko katikati ya mambo mawili, aokoe zile hela bila kuhatarisha maisha ya yule mwizi. Sasa alipoona ametabasamu, yule mwinjilisti akamwambia tu kwa sauti ya kawaida, rudisha. Yule mwizi akagundua huyu ni mshikaji huyu. Akamwambia nitakukatia. Sasa gari inaendelea huku anasogeza taratibu. Mwinjilisti anamwambia rudisha. Yule jamaa nitakukatia. Baada ya kuona hivyo, mwisho hela anaziingiza kwenye mfuko huku anamwambia huku anatabasamu. Mwinjilisti akaona hizo hela zitaenda. Akabadilisha uso wake mwinjilisti. Akaongeza na sauti, rudisha. Jamaa akagundua, oho, tachomwa moto hapo kwenye tairi. Akairudisha taratibu. Kitu kilichofuata akashuka na kushuka yule mwizi.
Na unajua Ibilisi ni wa ajabu sana. Unajua Mungu anasema hivi, mwanadamu atarobu, ataninyang'anya mimi. Ana nguvu za kuninyang'anya mimi kweli. Wakati mwingine najiuliza, fedha ni mali ya Bwana, dhahabu ni mali ya kwake. Alafu Mungu hapa anazungumza kama vile yuko very weak. Maana yake ni ile ile tu ya kwamba anangojea watu wafanye maamuzi ya kusema wewe ni Mungu wangu. Maana anajua kabisa ndio uliojengea nyumba, ndio uliopelekea karo, ndio uliofanyia hiki. Mungu anajua kabisa, ila hoja yake ni hii: hivi unaweza kweli kunikabili ukanipiga kabali mimi ili uchukue mali yangu? Can you? Na unajua anawaambia watu hao, mwanadamu ataninyang'anya mimi, lakini ninyi wote mwafanya hivyo. Sasa angalia, akaenda wakauliza tunafanyaje kwani? Mungu akawaeleza. Kwa hiyo mstari ule wa 10 anasema mkanijaribu asema nani?
Bwana.
Hicho ndicho nataka nikione leo pamoja nanyi jioni hii. Wametafsiri kujaribu, Kiingereza wametumia neno test, wengine wametumia try me, wengine wametumia prove me. Sasa naomba mnisikize vizuri kwa sababu hii kitu kiko wapi anaposema muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwe nafasi ya kutosha au la. Naomba fungueni masikio kwa sababu hapa kuna jambo ambalo unahitaji kulifahamu. Hilo neno la Kiebrania ambalo limetafsiriwa ni jaribu. Hilo neno lina maana thibitisheni. Hilo neno lina maana ikiwa mnataka kujua mimi ni nani, fanyeni hivyo muone. Sasa sikiliza jambo hili wapendwa. Lugha hiyo ya Kiebrania, nikiri kusema hivi, kuna baadhi ya maneno, na nirudia siku moja nafikiri nizungumza hapa, ambayo unapoyatafsiri kwa lugha zingine inakuwa ni kazi sana kuyaweka, kwa sababu inakosa kabisa maneno wakati mwingine. Lakini hapo unaposikia mkanijaribu, sio kujaribu waone kama atafungua. Kwa ukienda haraka utaona hivyo. Maana yake anachosema ni hivi, thibitisheni maishani mwenu kwamba mimi ninaishi. Narudia, thibitisheni maishani mwenu mimi ninaishi. Prove in your lives that I do exist. Anachosema ni nini? Katika kurudisha zaka kamili, katika kutoa dhabihu kamili, kitendo hicho kinathibitishia ulimwengu Mungu anaishi. Hakielezi hivi ya kwamba ukirudisha na kutoa mimi ndipo ninaleta, ila kwa kuwa mimi ninatoa, naomba muthibitishe ninaishi. Maana yake ninyi ni tegemezi kwa kuishi kwangu. Mwambie Israeli, mimi niko ambaye niko. Wakikuuliza waambie ni yeye aishiye. Wathibitishe niko hai. Ile madirisha ya mbinguni anasema nitafungua madirisha ya mbinguni, Biblia inajitafsiri yenyewe. Alitumia hiyo lugha kwenye Mwanzo sura ya 7, akafungua madirisha, mvua ikanyesha. Akairudia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, nitafungua madirisha na kuwaletea hazina ile kubwa, yaani mvua kunyesha. Anachosema ni nini? Thibitisheni ya kwamba mimi ndiye mtoaji wa uhai, ninayeishi, ninayetoa ruzuku, ninayetegemeza maisha yenu. Kila anayetoa zaka, anayerudisha sadaka, anathibitisha Mungu yu hai, ndiye mwenye vyote, ni muumbaji na mkombozi. Kila anayetoa ana prove God's existence. Maana yake ni nini? Kila asiyetoa, kila asiyerudisha ni kama kauli ya Farao Ya ile Kutoka 5 mstari wa 2. Huyo Mungu ni nani? Mimi sijui uwepo wake. Ndiye taifa la kwanza kurekodiwa chini ya jua lililokanusha uwepo wa Mungu na uwezo wake. Kitu kinachokagua kama kweli tunaamini Mungu anaishi na kwamba vyote vyatoka kwake. Ndio maana anasema leteni zaka kamili na sadaka, kwamba mimi ndiye ninayeleta maisha, ninafungua madirisha, mvua zinanyesha. Usipoelewa unadhani ya kwamba ukitoa unaiona kama lugha inasema nikirudisha na kutoa ananijaza noti. Ukitoa na kurudisha unathibitisha Mungu wako yu hai. Ndio maana yote anadai ni kwa sababu hiyo peke yake. Ndio njia anayowafanya watu wake wathibitishe Mungu wetu yu hai, kwa kurudisha kamili na kutoa kamili. Hiyo ndiyo sayansi ya uwakili. Moja, inamfanya anayetoa aweze kuelewa kiini cha zaka, kiini cha sadaka ni Yesu mwenyewe. Na ili aweze kutoa bila pambano, lazima aonekane ile nguzo, malaika wakipanda na kushuka, lazima wamuone kwenye madhabahu. Ikiwa ni kwa kutoa madhabahu, ikiwa ni kwa kurudisha, iko hiyo hapo nguzo. Ndio maana unamuona Ibrahimu alipotoka vitani akampa Melkizedeki fungu ya 10 yote aliyonayo. Na Mungu anamwambia alipomuomba, tupatie, chukua hivyo mali, tupatie tu watoto wetu na wake zetu na nini. Akawaambia wafalme wa Sodoma hivi, niliapa kwa Mungu sitajitajirisha kwa vitu vya watu. Na hapo Melkizedeki akamwambia, ubarikiwe na Mungu aliyefanya hayo. Ibrahimu anatoa fungu la 10 kwa sababu amepokea kutoka kwa Bwana. Tunatoa kwa sababu ametupatia, na tunapotoa tunathibitishia ulimwengu Mungu yu hai ndiye aliyenipatia. Ikiwa hautoi, ikiwa haurudishi, unawaambia ulimwengu Mungu amekufa na hayupo, ni vya kwako ulijitengenezea. Na hakuna kitu kinatisha kama hicho. Na hapa hiki ni kitabu cha Acts and Apostles ukurasa wa 74, anasema sadaka za hiari na zaka zio zinajumuisha vyano kwa ajili ya kazi ya Bwana. Katika vyote ambavyo Mungu amemwamini mwanadamu, Mungu anadai sehemu ya 10, halafu anawaacha kwa hiari yao waseme kwamba watatoa sawa ama zaidi ya hiyo. Ni kitu gani hicho anasema? Anataka sehemu ya 10 kwa zaka, halafu akatuacha tufanye hiari yetu wenyewe kwamba tunatoa sawa na hiyo zaka ama zaidi ya hiyo. Ndio maana sadaka haipaswi kuwa below ya kiwango cha zaka, ila tumeachiwa tujaribiwe, tutatoa zaidi ya hiyo ama tutabaki tu kwa kiwango cha 10% kama zaka. Ndio maana Waisraeli walienda zaidi, na hakuna kitu kina mtihani mkubwa kama utoaji wa sadaka, kwa sababu utoaji wa sadaka unaanzia kwenye ile baa ya zaka, lakini mbingu zinatuona tunavyorudisha, ni kiwango hicho ama tutaenda zaidi ya kiwango cha zaka. Ni Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 3, kurasa wa 548, anasema hivi: utoaji endelevu unaokana nafsi ndiyo tiba ya Mungu kwa dhambi mbaya ya ubinafsi na tamaa. Systematic benevolence ndiyo tiba ya kuua ubinafsi na tamaa, ndiyo njia ya Mungu pekee. Maana yake ni nini? Wasiorudisha zaka na sadaka, hiyo systematic benevolence nitakuwa ni wana ugonjwa wa ubinafsi na tamaa. Mungu atashindwa kuwaokoa, maana njia ya kuwaokoa ni systematic benevolence. Haleluya! Mkutano, hakuna mtu atapona hilo donda la kansa asipotoa combined budget. No one atakayeshinda, kwa sababu tiba ya hiyo sumu ni utoaji huu. Mimi ninachofanya hapa, ninajua nisiposema na ninyi nitadaiwa juu yangu. Hiki ninachosema hapa ninajisafisha mbele za Bwana.
Kwa sababu ninajua wako watu wa Mungu hapa ambao ni waaminifu, hawakuelewa. Na naamini watachukua na wataishi maishani mwao. Na Bwana ameahidi uwezo wake utatuwezesha. Lakini kama kwa bahati mbaya mwingine atakataa, Mungu hatalazimisha, anaheshimu maamuzi yetu. Ila anataka atujulishe tiba ya saratani ya uchoyo na ubinafsi ni hii njia aliyoiweka. Kwa hiyo ikiwa wewe unatoa tu zaka, sadaka ni change zinazobaki, hiyo maana yake ule ugonjwa bado upo, na tiba ya ugonjwa huo ndio hiyo njia. Anasema hivi, God has arranged systematic benevolence. Mungu ameweka mpango wa ukarimu endelevu to sustain his cause, kutegemeza kazi yake, and relieve the necessities of the suffering and need, na kuweza kupunguza mateso na mahitaji ya wahitaji. He has ordained that giving should become a habit. Ameweka kwamba huo mpango wa utoaji uwe ni tabia, mazoea ya watu, that it may counteract the dangerous and deceitful sin of covetousness, ili uweze kupinga hatari na udanganyifu ya tamaa. Hiyo ndiyo inayopinga, to counteract. Yaani wakati moyo unanidanganya, ukitoa hii utakufa, ukitoa zote hizi jamani, umerudisha zako kwa ukamilifu, sadaka naye utoe hivyo, utabaki na nini? Huo ndio deceitfulness of the heart, udanganyifu wa moyo. Na njia ya kunitoa hapo ni systematic benevolence. Sio kitu kama tahadhari, kama bomu, ni kitu ambacho ni tabia. Kadiri unavyotoa ndivyo uponyaji wa ugonjwa wa ubinafsi na uchoyo na tamaa unapotibika. Na halafu akasemaje? Continue giving, utoaji endelevu, starves covetousness to death. Unauletea utapiamlo tamaa mpaka tamaa inakufa. Haleluya! Mkutano, fanya uone ushahidi wa neno la Bwana. Kama unahitaji hiyo roho ya uchoyo na kutilia mashaka mpango wa Mungu wa utoaji, fanya. Hata kama mwanzoni unaona ni shida, baki kwenye principle. Moyo unaposema hapana, mwili unaposema hapana, kwa sababu kuna vita kati ya roho na mwili. Usiusikie mwili, wewe sema Bwana amesema. Kadri unavyotoa ndipo unapopata tiba. Kila unapotoa ndipo unapopata tiba. Mwisho ugonjwa huo kwako hautapatikana. Unaweza ukakaa miaka chungu nzima katika kanisa hili, hata ungeliimba nyimbo mpaka na machozi yanatoka, hata ungelihubiri mpaka unaona njaa, hata ungelisema mimi nafanya kazi ya Mungu. Na mara nyingi watu wasiotoa ndio unawakuta sasa wanachangamkia harambee, harambee fulani, nani mchungaji, sijui nani, wanakupamba kwa mafuta na siagi. Huyu ni mtu wa Mungu, amejitoa sana, tuna kazi ya ujenzi, mtu wa Mungu shika maiki. Wanakuning'iniza kwenye kamba, wanakupetipeti, halafu unaona nasema nitatoa mifuko 100 halafu na hiki. Wewe ulishindwa nini kutoa tu mpaka uje utujulishe hapa? Unatafuta nini? Na kuuliza hivi, utoaji huo unaupata kwa Biblia ipi? Maandiko ya mtakatifu nani? Biblia inasema toa sadaka yako, usipige panda. Nataka niwaambie, mmeshawishi mpaka wachungaji, mmeshawishi mpaka wanaoendesha ibada ili watu watangaze wanatoa nini. Na Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema viongozi waje hapa waseme ya kwamba tuna ujenzi wa kanisa, tunahitaji nondo hizi, tunahitaji hiki na kile. Watu wa Mungu, nendeni mrudishie, mlete kwa ajili ya kazi ya Bwana. Weka mahesabu, upendo wa Kristo wanibidisha. Halafu leo wete harambee, tunaita watu leo sijui kitu gani, wakitoa milioni 20, amina, wapambe hao. Hapa kuna mtu ambaye uwezo wake ni shilingi 500, anaona aibu kama yule senti 2. Mbele za Bwana issue sio quantity, issue ni quality.
Amen.
Na ngoja sikieni viongozi wa kanisa, hao watu mkiwafanya hivyo mnawaua kiroho. Wanajiona wa maana na visenti vyao. Na wengine mpaka wanataka watume wazee wa kanisa waende wawabembeleze mtu wa Mungu, kazi ya Mungu hivi, wawapigie magoti. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Upigiwe magoti na kanisa, wewe ni nani? Wakati wa Biblia walileta wao wenyewe. Wazee wa kanisa, msio wazee wa kufuata hela kwa watu. Waambieni walete, wasipoleta waacheni.
Amen. Amen.
Huwezi kubabaisha kanisa la Bwana, utalikuta na utaliacha. Upigiwe magoti wewe kwa lipi la maana? Lipi? Tabia hiyo ikiendelea, ndio kanisa linagawa, wenye kipato wanakuwa wa maana sana, watu wa Mungu waaminifu, lakini hela hawana nyingi kama zile, wanaonekana sio chochote. Toweni majukumu ya kazi ya Bwana, waambie watu waone watafanya nini. Mungu aliyewapatia ndiye anawataka wafanye.
Amen.
Ndio maana ukiona wewe conference inatoa hata ile sadaka ya makambi, inatoa picha ya kiutume kwamba angalau tukipata sadaka hii tutafanya utume huu. Lakini haimaanishi ya kwamba wewe uje uambiwe na kanisa hapa, jamani, mchungaji Semba shilingi 100,000, nani shilingi 500,000, mwingine hivi. Ukiona unapangiwa kutoa, ujue wewe ni mtoto, haujui unachofanya na Bwana. Nataka niwaambie ukweli, mtu anayemjua Mungu hapangiwi. Wakiniletea 100,000, ninajua hiyo ni baa tu ya mtazamo, lakini mimi ninajua alichofanya Mungu na mimi. Tangu mimi nielewe hayo, ukileta sadaka ya shukurani, kanisa linipatia hivi, mimi ninajua na mke wangu tunafanya nini na Bwana. Tunatoa zaidi ya hicho, tunajua mahesabu yetu. Kila mwaka tunaelewa. Wewe kama kuna mtu anahurumiwa duniani hapa, eti anapangiwa na akitoa hiyo 100,000 anajisikia nimemaliza goli langu. Utoto kabisa. Mungu ndiye anayejua goli lako wewe. Reason with your God. Mwambie Mungu kuna ujenzi wa kanisa, wanahitaji tofali, wanahitaji hiki, wanahitaji vigae. Na mwingine anasema, oh, mchungaji, kila siku tu ni mimi, wengine nao watoe. Wamekwambia wana mpango wa kwenda, wengine wapashaji wa viti kanisani. Kama Nuhu angelibaki na hiyo akili, asingeingia. Una uhakika wanaenda hao? Vile Mungu alivyosema na wewe fanya. Na wengine wanasikia kanisa halina hata vigae, bahati nzuri hapa vipo. Sijui tunataka kuweka nini, hakuna. Mimi nimeona watu nikipita nao hivi. Tena wengine wanasema mchungaji, ukipata wageni wa kanisa kuna room wananionyesha. Hoteli hii hapa, utakuwa wanakula hapa, nitalipa. Nimeenda makambi siku moja Dar es Salaam, watu wote zaidi ya 50 tunaenda kula kwenye mji wa mtu. Ninauliza baada ya siku ya kwanza ya pili, na tena ni buffet 1 2 3, juisi za kila rangi. Nikamuuliza nani mchungaji? Mchungaji Mshama ambaye yuko kule na alikuwa mchungaji wa Chanika wakati huo. Nikamuuliza mchungaji, hivi mmeamua kufanyia wageni wao nakula hapa? Ananiambia hii familia ilisema mwaka ujao watahudumia wageni wote wa mikutano. Wewe unapangiwa. Nyumbani kwako unakaa kiti kizuri, hapa kanisani unakaa dakika 2 joto kwenye makalio, na unafikiri Mungu hataki vitu vizuri. Nimekuwa huko mara nimeona mtu mmoja akaangalia tu akajua, akaniambia mchungaji, ninaona kama rangi imepauka, wana mpango wa kuweka rangi hii hii ama tofauti. Nikazungumza na watu wa majengo na watu wa idara ya nani, wakasema rangi, alileta rangi mwenyewe, kanisa kubwa lile la Mkendo, na akaleta mafundi kwa hela zake. Wewe unasubiri upangiwe na unaona kanisa linahitaji hiki. Hivi huu utapiamlo usipokoma kwa ajili ya miokozi ya watu wa Bwana, tutafanyaje sisi? Siku moja kwenye kanisa watu wakawa na makaa mabenchi, ukijisahau tu, na hasa kama umekula mchana, unapinduka. Mshiriki mmoja alipoangalia akaenda akamwambia mzee wa kanisa, walikuwa wazee watano, akamwambia mzee, naomba unisaidie, wanahitaji ni viti gani plani ya kanisa hili? Mzee yule kwa sababu na mipango anayo ndio alikuwa anatengeneza, akamwambia tunahitaji mabenchi ya namna hii. Kumbe bwana wamekaa na familia yake wakafanya bajeti ya viti kanisa zima. Siku amekamilisha, ikaja fuso. Kulikuwa kuna mlinzi akafungua geti, wakaja na watu wake wakapanga, yeye akwepo amewatuma tu, wakapanga mabenchi safi ya kuweka Biblia ipo, ya kuweka mguu chini ipo, ya kupiga Sasa mlinzi ameambiwa tu, tumeambiwa tulete hapa viti. Wakapanga siku ya Jumanne. Jumatano watu wanakuja wanakuta viti. Kila mtu anaangalia tu hivi. Kila mtu anaangalia. Baada ya kuangalia hakuna anayeuliza. Kumbe ndani ya miezi 6 anafanyia budget hiyo. Na alipokuwa amemaliza ndani ya miezi 6 hiyo, mzee yule ambaye alimpatia lile jibu tunahitaji vitu vya namna hii, akapata uamsho kikazi, akahama.
Kumbe wazee waliobaki hawajui chochote. Sabato watu wamekuja, viti ni vipya. Sabato ya pili anajitokeza kimya kimya. Mwisho wazee wakasema, sasa hapa maana ili tuvirebo vionekane vya kanisa lazima tujue. Ikabidi walete tangazo, jamani, tunashukuru mtu wa Mungu aliyeleta viti, lakini kwa ajili ya kuvirebo tunaomba tuwe na hakika, kama upo uje tujulishe mmojawapo ya wazee. Bahati nzuri alikuwepo yule mshiriki, yeye alijua wanaelewa. Kumbe yule mzee alihama, hajawaambia wenzake, alifikiri tu viti gani Roda, alifikiri ataleta benchi moja. Ndio alipoenda akawaambia, nilizungumza na mzee miezi 6 iliyopita, akaniambia hivi, ni mimi nimeleta kwa ajili ya kanisa. Wewe unajua kabisa vyombo havitoshelezi na una uwezo wa kuleta vyombo, unataka upangiwe bajeti. Wewe unajua kabisa kwamba tunahitaji hiki na hiki. Wewe niwaambie, kila mtu akijua alichopewa na Bwana, akimsikiliza Mungu, uwe na hakika umeitwa kufanya nini. Kama hujui, utakuwa ni bendera fata upepo, mlango kwenye bawaba. Utabaki kuishia hawajatuletea mipango na ile ambayo unaona. Wewe ndio muumini, wapelekee mipango. Kama tukifanya hivi mwaka huu itaweza kwenda hivi. Wapelekee mipango. Nina wazo la kufanya hiki ili upate kibali cha uongozi wa kanisa. Na hiki ndicho ambacho unaweza ukakiona hapa. Hii utoaji uendelevu ndio unaoua sumu ya utamaa ya mali. Na mchana nilisoma ile Mathayo 6:19-21, popote hazina ya mtu iliko ndiko na moyo uliko. Kumbe siri yake ni hii. Hii ndiyo tiba ya roho ya uchoyo na ubinafsi. Laiti tungelielewa, tungeshuhudia Mungu akiwa Mungu wetu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.
Asante. Swali langu ninapenda kufahamu kwa wale watu ambao hawaoni umuhimu wa kuandika. Kwa mfano, mtu anatoa zaka na sadaka, lakini mchanganuo anaweka zaka ni kiasi hiki, sadaka ni kiasi hiki, lakini haweki jina na anasema sio kitu cha lazima.
Kuna hofu, najaribu kuhisi hivyo kwamba huenda wakifahamu ni kiwango kikubwa anachokitoa, ana hofu kwamba itavutia wenye mtazamo mbaya. Kuna hofu hiyo, lakini sasa uongozi wajaribu kukaa naye, huenda wajue kwa nini na watapata njia rahisi nzuri ambayo itasaidia kiongozi namna ya kufanya nini, ya kumwandikia umpatie risiti, kwa sababu inasaidia uongozi pia kuangalia kwamba kinachotolewa ndani ya kanisa hakipotei, na tunapokuwa tumekosa huyu mtu ni nani, inaweza ikapata pia mwanya kwa upande wanaopokea ile hazina kuingia kwenye shida. Kwa hivyo uongozi uone, na tunaomba watu wa Mungu. Ninajua wakati fulani kwa sababu wale wenye dhamana badala ya kutunza utoaji wa hao watu wanatangaza. Kwa hiyo wengine kwa sababu hiyo wanaacha kuandika. Lakini kama sisi uongozi tutakuwa waaminifu, watu wataandika. Mbaya ni hiyo, ile kazi ni ya dhamana kubwa sana, na mwongozo umesema utoaji wa mtu usifahamike na mtu yeyote isipokuwa wale wenye dhamana. Sasa inapoonekana watu wanajua fulani anatoa milioni 20. Sasa na hili kanisa ni hospitali, lina wagonjwa wa akili, wagonjwa wa pua, wagonjwa wa macho, na kuna wengine bado mikono yao ni mirefu. Na sasa kwa sababu hiyo wana hofu kwa sababu kama hizo hizo, ila tunaomba upande wa uongozi wawe waaminifu, lakini tunawatia moyo washiriki wasaidiane hata tu angalau na mmoja wawili watakaojua wewe ni nani, ili wajue namna watakavyokuwa. Ikiandikwa X hiyo risiti, tunajua tunampelekea nani. Kwa wakati fulani hata mchungaji tutamuomba kwamba hiyo ya X, anamwambia tu wale wanaohusika, ukiona listi imeandikwa X nipatie mimi, nitajua mara pa kuipeleka. Lakini kuliko asifahamu, ni kuombe. Sio wote wako watu wa Mungu kwenye kanisa hili ni waaminifu kabisa, tafadhali. Ndio maana katika huduma zote watakuja kufanya, hata siku ya mazishi yako watafanya huduma. Tafadhali, kama wengine wote waamini, ona kuna mtu fulani tu, hata kama ni mchungaji, mwambie mchungaji, mimi nitakuwa naandika X. Baada ya mchungaji kuzungumza na wewe ajue hasa ni nini, alafu yeye atawaambia wahusika, risiti yote ya X nipatieni mimi, kuna mahara naipeleka. Asante.
Asante Pastor. Kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba sio dhambi kuto kuandika jina pale.
Kwa nini unaenda kwenye dhambi?
Ndio nilichotaka kufahamu hicho. Kama mtu huyu anakuwa anakosea, ndio ninachotaka kufahamu zaidi.
Sababu za kutokuandika jina Ni sababu ambazo zimetokana na hofu kwa mambo kadha wa kadha, na haiwezi kuwa kitu kema. Ndio maana nikasema kwamba angalau adhihirishe kwa mchungaji, huenda wakapata njia nzuri ya kulifanya. Ndaga fijo.
Pastor, swali langu ni hili. Pesa inayotakiwa kutolewa zaka na sadaka ni pesa gani? Kwa mfano, mimi ni mwanafunzi, napokea bumu, ninaruhusiwa kutoa zaka na sadaka? Au nimeomba nyumbani pesa kwa ajili ya nauli au matumizi madogo madogo. Tuachane na matumizi, ni hela ya nauli. Kwa mfano nimeomba 20,000, mzazi akanitumia 20,000, ninaruhusiwa kutoa zaka na sadaka?
Kwa kadiri namna Roho wa Mungu alivyokuwa na wewe, atakuongoza cha kufanya. Namba 3.
Swali langu mchungaji ni kwamba tunaona Habili na Kaini wanatoa sadaka baada ya dhambi kuwa imetokea. Swali langu ni kwamba je, kama dhambi isingetokea kusingekuwa na swala la kutoa zaka na sadaka? Hilo swala la kwanza.
La kwanza ni hivi, vyote vinahusu Kalvari na vyote vinahusu kurejesha roho ambayo ilikoma kumtegemea na kumwamini Mungu. Watu baada ya kukombolewa wana shida ya ugonjwa huo tena, uishi milele. Swali la pili.
Swali la pili, tumejifunza kwamba Yesu ni kiini cha zaka na sadaka.
Ndio.
Na tukaona kwamba alitolewa kafara kabla ya ulimwengu kuwapo. Sasa
Lugha hiyo inamaanisha mpango wa ukombozi uliwekwa kabla ya uumbaji wa mwanadamu.
Ndio. Sasa swali langu ni kwamba kama Mungu alijua kwamba hawa watu ambao anakwenda kuwaumba wangeasi, Kwa nini aliwaumba?
Kwa nini aliwaumba? Akili zake hazichunguziki. Endelea tu kuwa mwaminifu kwa sasa, utaelewa kwa nini wakati unafanya dhambi hakukumaliza. Utaelewa siku akija kwa nini hakukumaliza siku ile mpaka leo unaishi.
Asante mchungaji. Swali langu ni hii mchungaji. Nataka kujua Ayubu. Naposoma katika Biblia sijampata mwanzo wala mwisho. Nansi alikuwa mtu mwaminifu. Sasa nataka kujua kwamba alikuwa wa kabila gani, wa Kiisraeli au wa kimataifa?
Asante. Israeli imetokana na alipobadilishwa Yakobo akaitwa na Mungu Israeli. Israeli ni maneno mawili, ina maana Eli na Isra, ambayo ina Eli maana yake ni Mungu, Isra maana yake aliyepigana vita, lenye mzizi wa vita. Kwa hiyo anaposema umepigana na watu, umeshindana na watu na Mungu na umeshinda, maana yake umepigana vita upande wa Mungu, na kwa kutenda hicho umepata ushindi upande wa wanadamu. Na kwa sababu hiyo Israeli ni jina la vita. Ndio maana Biblia inasema yeye ashindaye, yeye ashindaye, kwa maana hii ni vita ya kiroho. Sasa Israeli ni mtoto wa Isaka na Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa Ayubu hayuko kwenye uzao wa Ibrahimu. Mungu amekuwa na watu wake hata kabla ya Ibrahimu, kama vile alivyokuwa na Melkizedeki ambaye alikuwa anakaa Palestina, lakini kabla hata Israeli hawajaja, afu ni kuhani wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo amekuwa na watu wake waaminifu kama ambavyo anashughulika na leo na ulimwengu huu wote. Kwa hiyo sio uzao wa Israeli. Asante.
Asante. Mimi swali langu lipo kwenye matoleo ya Kaini na Habili. Sababu umesema sadaka ya Kaini ilikuwa imekataliwa.
Alikataliwa yeye kwanza na sadaka yake.
Kwa sababu hakutoa
kulingana na alichofunuliwa na Mungu.
Kutoa sadaka ambayo ina uhai, kama nimeelewa vizuri.
Hakutoa kulingana na yeye anayetaka sadaka alivyoelekeza. Kwa hiyo alikuwa ni muasi.
Sawa, alitoa kutokana na kazi yake. Biblia inasema alikuwa ni mkulima, Habili alikuwa ni mfugaji.
Kwa hiyo unadhani hakuwa na wanyama?
Nilizani labda alitoa kutokana na kazi yake.
Yaani wanyama walikuwepo. Mungu hawezi kudai kile ambacho anajua hatuna. Walikuwa na wanyama kabisa, ila alifanya maamuzi ya kupeleka mazao. Na kufanya kupeleka mazao alikuwa anakanusha njia ambayo Mungu alitaka. Yaani alifanya kitu ambacho alijua kabisa, alikuwa anakanusha mpango wa kumuokoa akidhani anaweza kufanya juhudi zake kujiokoa. Ndio maana Mungu alichukua hatua hiyo.
Asante mchungaji, naomba ufafanuzi kidogo kuhusu utoaji wa zaka kwa waajiriwa kwenye gross. Mara nyingi nimehudhuria hii seminar, recently nimehudhuria hii seminar ya utoaji.
Ndio.
Tumejifunza tutoe kwenye gross. Sasa mara Zote imekuwa ni controversial. Naomba mwongozo wa kanisa kuhusu utoaji kwenye gross ya
kuhusu utoaji Yeah, unaweza usipate hata mwongozo wa kanisa ama upate lakini usiwe hivi. Ila mwongozo wa Biblia ni huu, kila utakachonipa. Ikiwa ile gross hajakupa Mungu, ila amekupatia tu net na basic, mimi sina kesi. Lakini kama hiyo unaita gross nayo umepokea, kila utakachonipa, uishi milele.
Mimi nataka kujua kitu. Umetufundisha tangia semina kwa habari ya ukombozi na kutoa, lakini kuna kitu nataka kujua. Umesema damu ni uhai.
Damu ndiyo uhai.
Ndio.
Kwa maana ndicho alichosema Mungu, ni maana alihitaji kafara.
Ndio.
Kwa sababu ndio uhai, ikilenga uhai wa Yesu anayekuja.
Ndio. Katufundisha kupitia Waebrania kwamba damu ni uhai. Yesu alikufa akamwaga damu yake na tukapata ukombozi.
Ndio.
Lakini nilitaka kujua kitu.
Ndio.
Kupitia Biblia, Biblia inasema tusile damu.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya kula damu na kunywa damu?
Ama umekula ama umekunywa.
Umekula. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi 17.
Sio tu kula damu lakini na mafuta ya wanyama.
Sasa Biblia inakataza kula damu.
Ndio.
Na kulingana na neno la Mungu leo umetufundisha mchana kwamba damu ni uhai. Sasa kula damu ni dhambi. Na kama kula damu ni dhambi, je, vipi kuinywa au kumwekea mtu mwingine damu? Je, sio dhambi?
Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza linahusu namna ya kuokolewa. Alipokuwa anasema nimewapa damu katika hiyo madhabahu, maana yake ni kwamba kwa nini hahitaji mazao? Mazao hayana uhai. Ilikuwa inamaanisha kwamba kukombolewa kwako kuna gharimu uhai. Na kwa kuwa wewe ndio mwenye dhambi, yuko atakaye kufa kwa ajili yako.
Hilo nimeelewa.
Hilo umeelewa. Sasa hili ila anasema msile damu ama kunywa ni swala la afya. Kwenye damu kuna mambo ambayo hayafai kwa afya. Kwa hiyo anaeleza ili wawe na afya, alikataza damu na mafuta ya wanyama. Ni kwa ajili ya afya.
Sasa vipi tunapotoa damu kuwapa watu wengine ikiwa damu ni uhai?
Unawapaje?
Yaani unakuta watu wanasema toa damu muongezee mtu mwingine, sio dhambi kubwa?
Kwa hospitalini. Hiyo sio kula damu.
Si inaenda huko kwenye mishipa?
Kwa hiyo anakukaribisha karibu mezani, kuna chakula hapa.
Kwa sababu kila kinaingia mwilini na ukiweka kinapita huko huko.
Hiyo sio kula damu. Hiyo unamuongezea damu kwa ajili ya afya, haipiti kwa njia ya ulaji. Na wanaipima mpaka wanaona inafanana na wewe. Kuna vitu wanaangalia, blood group, wanaangalia mpaka na tatizo yako, mambo mengi wanayoangalia ili asije akamdhuru huyu kupitia mishipa. Akipitii kwenye mfumo wa chakula, inapita kwa ajili ya kumwezesha huyu aishi, sio chakula. Hao waliokuwa wanaambiwa ni kula na sio kuongezewa damu mwilini kwa sababu imepungua kwa ajili ya kumuokoa. Ni tofauti.
Sasa kwa nini Biblia inasema hatutaki muongezewe hatia ya damu kwa kutumia damu?
Hiyo sio hiyo. Ukisikia hatia ya damu ni kuua. Kuua watu ndio hatia inayozungumzwa. Hii kuongezewa damu sio kuua, ni kuponya.
Sasa unamponyaje na uhai wako unamgawia mtu mwingine?
Wewe endelea kutoa tu mama, si bado upo na unaendelea kuishi na yeye aliyompatia naye akawa hai. Asante.
Mimi nina swali kuhusiana na haya maombi ambayo tunaomba tukiwa katika matatizo. Kwa mfano, mtu akiwa anaumwa, tumesema kwamba anasema Baba, nina kazi yako kule sijaimaliza. Sasa nataka niangalie ombi aliloliomba Hezekia kwenye Isaya 38 wakati anaumwa.
Aliombaje?
Alipokuwa anaumwa akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Na baadaye tunakuja kuona kwamba Mungu akajibu ombi lake.
Kwa maana nyingine ni kwamba maombi yetu kupokelewa na Bwana yanapewa uhalali wa kupokelewa kwa sababu ya namna nilivyoishi.
Ndio.
Ndio na utafsiri hivyo.
Ndio maana nimekuja sasa niulize ili nielewe zaidi. Lakini pia sasa mimi kuna jambo nilikuwa nalifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu labda. Alafu nimeona kama Ezekia hapa yani kwamba nilikuwa niko mtu nimefanya jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu lakini nimekuja nimeumwa. Sasa namuomba Mungu anikumbuke kwamba pale sijamalizia. Hilo swali la kwanza. Swali la pili ni kwamba mtu akiwa ameumwa kuna wanaokuja kumuombea. Anasema kwamba watu wakija, mtu akiumwa hawezi, waimbe zaburi na wamuombee, Mungu atamsaidia. Sasa hapo nakuwa sijaelewa vizuri, maana mtu mwenyewe anatakiwa kama amemwamini Mungu, amemuona, yani niseme amemwamini Mungu, Mungu ndo anayempona, anaweza akapona kupitia imani ya watu wengine.
Niseme hivi ya kwamba kati ya mada ambayo sikuisema kabisa ni nini maana ya sala. Nilichokuwa ninazungumza hapo nilikuwa naelezea tu kwamba watu wanadhani maisha yao yalivyo mbele za Bwana kama alivyofanya yule Farisayo, ninatoa zaka, ninafunga, ninafanya hiki na hiki. Yesu anasema aliyepokelewa ni yule mtoza ushuru na Farisayo alikataliwa. Kwa hiyo wakati tunasoma Ezekieli, ipime na hapa kabla hujahitimisha, matendo yake mema ndio yaliyofanya asikilizwe. Hakuna kitu hicho. Ukienda ukasoma ukasikiliza vizuri, hajajibiwa kwa sababu ya matendo yake mema. Lakini usisikilize Ezekiel anachosema, sikiliza Mungu anavyoeleza sala ni nini. Unanisikia? Lakini maombi hayamwambii Mungu cha kufanya. Maombi yanakuelekeza wewe ushikilie mapenzi ya Mungu, ufungue moyo, umpokee yeye katikati ya maisha ulionayo. Akikuinua ni rehema zake, akikaa kimya bado yuko na wewe. Kwa hiyo ukisema ninaumwa, nilikuwa nafanya kazi yako, sijamalizia kupaua jengo la kanisa. So Mungu anajua wewe unataka tu kuendelea kuishi. Usijibanze kwa kazi ya kupaua jengo la kanisa. Unasikia? Unajua Mungu anajua kila kitu, anajua huyu anataka tu aendelee kuishi. Huwezi ukamgiribu Mungu. Wakati mwingine anafanya kwa rehema zake tu, si kwa hicho unachosema. Na kuna wakati anakuponya hata kama upaui na hakuna chochote unafanya na anakuponya. Sasa hapo wewe unampa nini? Anakuponya hata hujatoa chochote. Akikudai sasa ni kwa lipi?
Mimi na maswali matatu. La kwanza, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 12 fungu la 11, kila Ibrahimu alipokuwa akienda mataifa ambao walikuwa ni maadui wa Israeli, alikuwa akitoa utambulisho wa uongo juu ya mke wake Sarai. Je, ni kwa nini baba yetu wa imani akawa anasema ule uongo?
Kwamba alikuwa na yeye kama sisi, ameitwa akiwa mtoto mchanga na ametoka kwenye nchi ya ibada ya sanamu kwa mujibu ya Yoshua 24 mstari wa 3 na 4. Baba yake alikuwa mwabudu mpagani tu na yeye. Kwa hiyo alikuwa na yeye anajifunza kama wewe anavyotusafirisha hatua kwa nini? Kwa hatua. Alikuwa anasema uongo ili aepuke kifo. Unasikia? Na Mungu hajakubaliana na hicho. Ndio maana madhara ya uongo ilileta shida kwa Hajiri, madhara ya uongo ilileta shida kwa Wafilisti Gerari, awamu ya pili ile Mwanzo sura ya 20. Maana alisema uongo sura ya 12 ya Mwanzo na sura ya 20 ya Mwanzo. Hii ya pili ilileta madhara makubwa, na akamwambia huyu akamwambia mfalme kwamba umekuwa mfu wewe, maana huyu ni mke wa nani? Wa mtu. Na siku hiyo Ibrahimu alikaa kimya, alishindwa cha kusema, aliona aibu, maana alisema mimi najua wewe ni nani na hauna hofu ya Mungu, kwa hiyo nikaona mtaniua. Sasa hapo mwenye hofu ya Mungu ni nani? Yeye ama Abimeleki? Kuna wakati tunaona watu hawana hofu ya Mungu, kumbe wana hofu ya nani? Abimeleki alisema nimefanya hivi kwa sababu ya ukamilifu, maana wameniambia ni dada. Na kwa nini alisema hivyo? Akasema huyu yeye ni dada yangu kweli, mama zetu ni tofauti, baba yetu ni mmoja. Hiyo ndio inasema ni jibu la kiufundi. Alisema uongo wa kiufundi, ili wakimbana hapa aseme ni dada, lakini akaficha ukweli mwingine, na hivyo ukampelekea yule mfalme kufikia hitimisho lisilo sahihi, wrong conclusion. Alikuwa anaongezeka mpaka alipofikia mlima Moria, ndipo Mungu akasema sasa umekuwa rafiki yangu.
La pili, je, laana ina madhara yoyote kwa mtu anayeamini?
Laana ikiwa imetoka kwa nani? Kwa mjomba, kwa shangazi au kwa nani?
Namaanisha huko.
Au kwa nani?
Hata kama ni kwa wazazi, kwa sababu si Kwa wazazi, tuseme Ndio.
Naenda specific. Inatoka kwa wazazi.
Biblia inasema hivi, hata kama usipotamka laana, Biblia imesema waheshimu baba yako na nani, siku zako zipate kuwa nini? Ikasoma hiyo ni Kutoka sura 20, mojawapo ya zile sentensi zake, hotuba zile amri, amri ya 5. Ukienda kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, enyi watoto watiini wazazi wenu kama impendezavyo nani? Bwana. Hii ndiyo amri yenye ahadi. Hata asipotoa laana, ikiwa hayo ulioishi ni sawa sana mapenzi ya Bwana na ukuyaishi kwa wazazi, hata asipokutamkia utavuja damu kwenye pua. Kwa hiyo usitafute mpaka akwambie. Ameshasema ili uishi. Wazazi wamehangaika. Una mtoto?
Sijaoa.
Aha. Ngoja ukizaa mtoto ndio utaelewa walivyoenyeka. Wakati kanalia miezi mitatu ya kwanza, mnapokezana muda wa kusinzia. Wakati anaugua na wote mnaugua. Wakati anaenda mnampeleka hospitalini mnahangaika. Leo amevaa suruali, amefunga mkanda, ana ndevu anachana, alafu anasema sikwambii kitu wewe. Hata asiposema. Usije ukacheza, hata kama ni mjingo na mzidi, hata kama una hela kuliko yeye. Dalili ya kuonyesha wazazi ni wapekee na Mungu amewaamini, wanaweza wakosee, lakini kama unamcha Mungu utaelewa nafasi ya wazazi kwako. La mwisho.
La tatu na la mwisho, ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 fungu la 23, anasema kuwa wowote mtakaoondolea dhambi duniani Ndio.
umeondolewa mbinguni.
Sasa inawezekanaje mtu mwingine kuondolea dhambi wengine hapa duniani?
Mkutadha wa hiyo Yohana 20 ni sawa na mkutadha wa Mathayo 18 mstari wa 15 hadi 20. Na tuliona wakati tunajifunza uongozi, wakutanikapo wawili ama watatu kwa jina langu mimi nipo. Mtakayoyafunga nimeyafunga, mtakayoyafungua nimeyafungua. Maana yake ni nini? Yoyote mtakayoyafanya kwa ajili ya wokovu wa watu hawa, halafu wakaitikia, ni kwa sababu Mungu amefungua kupitia wao. Wakikataa kwa sababu ya kukemewa na kupewa nidhamu ya kimbingu warejee, hatua mtakazozichukua dhidi yao, kutengwa na ushirika, mbingu zitawekea muhuri.
Asante.
Pastor, mimi swali langu ni kuhusu maombi ambayo tunaandika katika karatasi na kuweka kwenye box.
Kwenye box.
Yeah. Kwa mfano sasa tumetoka kwenye makambi. Kambi la Mbeya mjini, nikaandika maombi yangu nikaweka kwenye box.
Na hapa pia ukaandika ukaweka.
Nikaweka kwenye box. Na ni maombi ni yale yale.
Na mwaka jana pia
Nikaenda tena kwenye makambi mengine nikaandika maombi ni yale yale. Sasa nataka kujua kwamba ni dhambi kurudia rudia maombi?
Sio dhambi. Biblia inasema tu ya kwamba maombi ni mahusiano. Kwa kuwa maombi yanakuunganisha wewe na Bwana, ndio hasa lengo kubwa. Na kuomba, kama unaomba ili umwambie Mungu atende, ndio unaweza ikawa ina shida. Ila kama unaomba ili Mungu aendelee kuunganika na yeye, hiyo haina shida yoyote kabisa. Sasa mimi sijajua kwamba huyo unaomba ili unamwambia Mungu atende. Atende. Katika kuomba ajenda yake inakuunganisha na yeye. Ama ametenda kwa njia ambayo huielewi, ama hajatenda kwa sababu iko nje ya mapenzi yake. Mengine, jambo moja kubwa tu ni hili: shikilia ahadi ya Mungu kwa imani ya kwamba anajua mahitaji yetu na anatujali kabisa, ili usije katika kuomba kwako ukadhani amekupa kisogo.
Amen.
Kwa hiyo endelea kuomba katika ajenda hiyo. Mungu anasikia na Mungu anatenda.
Asante. Mi swali langu lipo katika ili fungu la Malaki 3 mstari wa 11 kwamba nitamkemea yeye alaye. Na je, pastor, hapa kwamba kuna ukweli kwa maana kwamba tumekuwa na attitude ya kwamba tukilima shamba basi Mungu ataweka ulinzi, na pia bi yake kwamba nitakuwa na haki ya kudai kwamba nimekuwa nimerudisha zaka na sadaka, inakuwaje mazao yangu yameharibiwa?
Kwamba umelima mazao yake yameharibiwa. Yameharibiwa na nani? Wachungaji wa mifugo?
Hapana. Yani, Kupitia ni wadudu.
wadudu. Ama nyani wamekuja.
Au nyani. Kupitia ile fungu ambao
sasa nyani wamekuja kwa sababu nao wanataka wale, na wewe haukulinda. Wadudu wamekuja, umelima, lakini ukuchukua tahadhari, kuna wadudu wanashambulia. Unaposikia kufanya kazi kwa bidii na maarifa, maana yake uijue hiyo kazi yako na ujue changamoto ya kazi hiyo na ujiandae kukabiliana nayo. Usije tu ukalima sehemu ya mafuriko, mvua ikinyesha ikasomba, ukasema kwa nini Mungu umeleta mvua na imesomba mchele wangu? Kwa hiyo sasa kuna context tofauti katika Israeli wakati Mungu akishughulika na lile taifa kama taifa. Na kulikuwa kuna agenda kubwa. Kuna mambo matano ndani ya kitabu cha Malaki, ingawa nimetumia tu sehemu kale ka upande wa matoleo. Kwa hiyo ndio maana mtu akisoma hapa atakemea yeye alaye. Basi ukimuuliza huyu alaye ni nani? Umenisikia?
Hapo ndo swali langu lilipo. Kwa maana ya kwamba amesema nitamwagieni mibaraka.
Mibaraka nimeeleza maana yake ni nini, ambayo anamwagia watu wote. Taifa la Israeli lote kama taifa ilikuwa ni kanisa lote. Wote walikuwa wanamjua. Kwa hiyo anazungumza na waumini. Unaona? Alafu ni vizuri uelewe teknolojia ya wakati huo katika kilimo, alafu na masuala ya ulinzi. Ukifuatilia dhamana hiyo yote alikuwa nayo Mungu kwa makusudi maalum. Ndio maana walikuwa wanajenga mpaka na ukuta wa Yerusalemu. Wakienda wanaachia, Bwana anabaki analinda katika zile sikukuu zile wataka waende. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kwa taifa hilo kwa makusudi maalum, akilitrain kupitia wao apeleke ujumbe kwa watu. Na kabla hujali apply, unazungumza katika jamii kwa ujumla, unataka ulifanye kama mtu mmoja. Ndio shida inapoleta hapo. Lakini haizuii wewe kupata changamoto kwenye biashara yako, haizuii wewe katika changamoto kazini ama afya yako. Usije ukanukuu ukasema sasa mbona tena mimi ninaugua? Ukaacha hilo fungu linalosema ulimwenguni mnayo nini, lakini jipeni nini? Sasa ukibaki na fungu moja, maana yake umefumba jicho moja, umejitafutia aina ya mafungu ya kufuatilia, na mengine utaanza kuchukua mkasi na kuyakata na kuyaondoa. Kwa hiyo ukawa na interest ya haya, mengine ukasema hapana. Neno, neno juu ya neno, kanuni juu ya kanuni.
Asante.
Nina maswali manne lakini mafupi.
Manne.
Swali la kwanza, ninaomba kuuliza kuhusu jinsi ya kutolea zaka na sadaka kwa mfanyakazi. Unaposafiri unalipwa zile on duty travel, kwa maana kwamba kuna transport mle, lakini kuna ile per diems. Sasa unakuta transport iko very fixed kulingana na Sumatra. Ninachotakiwa kulipia zaka na sadaka ni kipi?
Ya, ni jibu hapa pia, labda hukunisikia vizuri. Nikasema katika swala zima la utoaji, Yesu alisema mtu akiyataka kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atamfahamisha. Katika swala zima la utoaji, kwamba huyu labda alitoa mshahara wote, mwingine labda nimepewa tu na ni boom kama alivyouliza. Wanafunzi wanajua nini maana yake ile ya TCU inayotolea mkopo, sijui nitoweje. Sikiliza, kuna mambo ambayo mimi Semba siwezi kuchora barabara, yanabaki ya mtu na nani, na hakuna mtu atakaye kuingilia, ili mradi tu roho yako na Mungu wako mlivyo na uhusiano wake, ulivyo mwaminifu kwake, wala Yesu atakusaidia vizuri, tena utakuwa na amani tele. Huyo roho bado yuko active na anatuongoza cha kufanya, ili mradi tunamtegemea yeye. Kwa hiyo mimi naweza nikajibu tu hivyo.
Sawa. Swali la pili, kwenye uwakili tunajifunza kwamba kama ulishawahi iba, ulishawahi mrobu Mungu, zaka lazima ulipe ili maisha yako yaendelee. Sasa unakuta umejifunza, umegundua kuna mahali kwamba ulimrobu Mungu, na from there umeanza kutoa kwa ukamilifu. Lakini hukumbuki kiwango gani ulishamrobu Mungu na hicho kiwango na kirudishaje?
Asante. Uzuri ni kwamba Mungu anajua unakumbuka ama ukumbuki, na nia yako ilikuwa ni ipi. Kama anajua kabisa unahangaika, ujue kabisa ni kiasi gani Mungu anajua unahangaika. Lakini pia Mungu anajua kwamba hiyo tu ni ajenda unajipachika, na anajua unakumbuka ama unaweza kukumbuka ukifuatilia. Anaelewa kabisa. Mshiriki mmoja Arusha ilitokea hivyo hivyo, akataka ajifunze utendaji wa Roho Mtakatifu, lakini kwenye kujifunza akashangaa, akamkumbusha maisha yake wa toleo alivyofanya, alivyopiga mahesabu akakuta ni milioni za kutosha. Alishindwa kulala, kila siku anasikia usingizi hapati, anaona hana amani. Akashika simu akampigia mchungaji, yuko ofisini, akamuita, wakakaa hivi, akamwambia, Pastor, nimekuwa na muda wa miezi 6 nikijifunza juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Cha ajabu Nimefunuliwa dhambi ya kutokuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka, na nimepiga mahesabu, nimekuta nadaiwa milioni hizi. Nisaidie pastor, nifanyeje? Sina amani, sina hiki. Pastor akamuuliza, huyo roho aliyekufunulia amekuambia ufanye nini? Akasema ameniambia nirudishe. Akamwambia fanya hivyo kama alivyokueleza. Akasema sasa nitafanyaje? Zungumza naye atakueleza. Unajua wakati fulani unataka mimi mchungaji ndio nikueleze ili useme Pastor Semba ndio alinikosesha. Yuko Roho wa Mungu atatuweka kwenye kweli yote. Alipokaa hivyo akaomba, akamwacha. Akaenda akafanya mazungumzo na Mungu. Mbingu zikamweleza, akakubali kila mapato yake ya mwezi atakuwa anatoa zaka na sadaka, kisha inayobaki atakuwa anatoa kiwango hiki akilipa deni. Akamwambia Mungu, ninaomba unisaidie angalau unitunze kwa miaka 6. Alipiga mahesabu kwa kulipa kwa design hiyo itachukua miaka 6 kumaliza deni. Akamwambia Mungu, nihifadhi kwa miaka 6. Mungu akawa mwaminifu, akamuhifadhi kwa muda wa miaka 4, akifanya hivyo kwa uaminifu. Kisha huyo huyo Mungu akamwambia, nimeona kwenye kulipa deni ishia hapo, endelea na kile anachokupa. Mazungumzo yako na Mungu, Mungu bado yuko kazini. Ukijifanya haujui, naye anajua umejifanya. Kwa hivyo hiyo wewe fanya naye tu Mungu mazungumzo, na ni kweli anataka uripe, urudishe, ili andamane na mimi tena, maana nimemwibia. Asante.
Asante. Swali jingine, mimi ni mmoja wa beneficiaries wa loan board. Na Wa loan board.
Beneficiaries wa? Okay.
Wakati nasoma. Sasa kwa kutokuelewa ile meals and accommodation allowances nilikuwa nazitolea zaka na sadaka. Lakini nilipokuja kazini nikakuta deni ninaloletewa ni zaidi ya kiwango nilichokitumia, kwa maana ya kwamba penalty, administration fee na value retention zimeongezeka. Sasa ninapotaka kutoa zaka na sadaka najikuta kwamba kuna element nyingine nilishaitolea kasoro ile fee, kwa maana ya kwamba sikujua ila nilitolea meal and accommodation nilitolea. Sasa naanzia kukalkuletia wapi? Afu ili hali lile deni silo lile nililotumia ninalolifahamu limefluctuate kwa kiwango kikubwa kutoka kwenye kile nilichokitumia.
Jibu la kwanza linafanana na hilo. Azungumze na Mungu, anasikia vizuri kabisa, na yeye anajua kabisa moyoni, na atakuelekeza, na ukifanya utakuwa na amani sana. Nikikwambia mimi kesho akija Pastor Mwaipopo akasema vingine, utasema mbona pastor alisema hivi? Zungumza na Mungu wako, atakuguide na utakuwa na amani namna ya kufanya.
Swali la nne na la mwisho. Kuna siku uliongelea kuhusu utunzaji wa Sabato. Ninaomba tu kuelekezwa kidogo kuhusu maandalizi ya chakula, maana naona inanichanganya, huenda ni mimi peke yangu au na wengine, kuhusu kuandaa chakula jana. Leo watu wanakula vipolo, wakati mwingine wengine kiafya wako okay. Sasa kwenye chakula ninaona nina shida, ninaomba kusaidiwa.
Una shida kuandaa chakula siku ya nini? Ya Ijumaa? Siku zingine unaandaa.
Yaani kwa maana ya kuandaa chakula Ijumaa Ndio.
ili usipike siku ya Sabato, ndio hasa lengo. Nieleze tu ya kwamba wakati nazungumza habari hiyo nilikuwa naelezea tu namna watu wanavyotafsiri maandishi ya Ellen nini? G. White, lakini sikuzungumza kabisa hizo hoja, na muda wangu huu sina kabisa wa kuzungumza hiyo kitu, understanding of Ellen G. White. Nilieleza tu kanuni ngapi? Tatu. Moja, soma kila alichoandika kuhusu hiyo mada. Read all available materials concerning that topic. Bahati mbaya mtu anasoma kitabu tu kimoja, Counsels and Diet and Food, wakati kuna vitabu chungu zima na hata hajui mwendeleo unavyofanyika, alafu akachukua tu ka quotation akasema hivyo. Read all available materials. La pili, nikaeleza kanuni ya pili ya kwamba hakikisha umeelewa wakati na mazingira, time and circumstances. Alipokuwa anaandika kulikuwa ni lini na kulikuwa kuna shida gani, kabla hujaweka kwenye matumizi yako, nenda wakati huo. Tatu, understand the principle.
Kanuni iliyoko pale ni nini? Kanuni ya mambo ya kuoga, kubrush viatu, kunyosha nguo, kupika iko kwenye kanuni moja tu, preparation. Sasa hii kitu preparation sina muda wa kueleza hapa, ila nieleze tu kwamba fanya unalolielewa ukisubiri jingine litakalofunuliwa.
Tunaomba uje utuombee sasa. Tunafunga na ukimweka pia mchungaji kwa safari ya kesho.
Kanisa, tupige magoti tuombe. Mwenyezi Mungu, Bwana ambaye ni muumbaji wa vitu vyote vya mbinguni na duniani, Mungu aliye hai, katika saa hii ya jioni tukiwa kama kanisa lako takatifu, kwa heshima tunapiga magoti mbele ya kiti cha enzi. Tunashukuru sana kwa lile ulilotenda katika juma hili, kumleta mchungaji Semba kutoka Arusha mpaka Mbeya mjini kuja kuleta uamsho ndani ya mioyo yetu. Shukuru sana kwa ajili ya kanisa la Mbeya mjini pamoja na uongozi wake wote, mchungaji na wazo wa kanisa, kuweza kuwa na wazo ila kwamba mchungaji aje hapa anene maneno ya kutufufua kutoka katika ufu wa dhambi. Tunashukuru sana. Haya tuliyojifunza katika juma hili, tunakusihi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukayafanyie kazi, tukawe wasikilizaji watendaji, si wasikilizaji wasahaulifu. Pale tulipogundua kama tulikutenda dhambi, tulikwenda kwa kawaida ya dunia hii, tukawa wana binti za uasi mbele zako, wana wa ghadhabu kutoka kwa Mungu. Saa hii ya jioni, Mungu wetu, tunapohitimisha mkutano huu, tunakusihi kila mmoja wetu aliyepo hapa ananyenyekeza moyo wake mbele zako, ukasamehe dhambi hiyo, ukatutakase Mungu wetu, ukatusafishe. Tunakusihi utupe nguvu za kuishi maisha matakatifu, naam, nguvu za Roho Mtakatifu ziko pamoja na sisi kila siku, kutufundisha na kutuongoza na kutupa nguvu za kushinda dhambi na majaribu. Mchungaji wetu, Mchungaji Semba, atoka safiri kuelekea huko Arusha. Pasipo mkono wa Mungu usafiri hauwezi kuwa mzuri. Tunakusihi neema yako, rehema zako na ziko pamoja naye anaposafiri kuelekea Arusha, malaika wakamlinde, sio yeye tu na wasafiri wengine. Na sisi tunaobaki hapa, utulinde, utuhifadhi, utuongoze kwenye njia zako na za haki. Neema yako iokoayo kupita kiasi isitupungukie. Tuomba kwa jina lake Yesu, amen.